Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu ni uzima wangu. Uzima wangu ni damu ya Yesu. Nawe pokea uzima kwa damu ya Yesu. Haleluya. Leo ni siku nyingine tena ninakuletea ujumbe mzuri unaohusu maisha yetu tunaishi hapa kila siku. Amen. Na hii itatusaidia kujua vitu vingi ambavyo tunavikosa au tunavipoteza kwa sababu ya kutokufahamu au kutokujua. Leo hii ujumbe wangu unasema ni heri kuwa na macho ya kuona na masikio ya kusikia kiroho. Ni heri kuwa na macho, ni heri kuwa na macho na masikio ya kusikia kiroho. Kwa nini ujumbe huu? Ujumbe huu una maana kubwa sana. Kwa sababu kuu moja, unalenga moja kwa moja kwa mtu au mwanadamu, au wewe ndugu yangu unanisikiliza, unanitazama hapo ulipo, kwa sababu wote Mungu alituumba na viungo. Watu waliumbwa na viungo, kusikia na kuona. Lakini hapa namaanisha kusikia na kuona kiroho, sio kimwili. Watu wengi tunatumia sana mwili kuliko roho. Utasikia katika mwili, utaona katika mwili. Yule kipofu ambaye aoni, macho yake amefumba namna hii, hakupenda kuwa vile, hakutamani kuwa vile. Inawezekana yule kimwili aoni, lakini kiroho anaona. Ndio maana kipofu anaweza kufumba macho hivi na akaruka sehemu ambayo ni hatari na ukashangaa. Leo hii nikwambie, unaweza kukaa hapo ukamwona kiziwi hasikii katika mwili, lakini kiroho anasikia. Ndio maana ukisema neno anakuitikia kama amesikia. Hayo ni mambo katika mwili, lakini somo langu mimi linahusu zaidi roho, kusikia na kuona kiroho. Ndio maana hata Yesu akiwa anafundisha alifundisha kwa mifano kule kwa Mafarisayo, kwa sababu walikuwa wengi walikuwa hawamuelewi Yesu. Na ndio maana Biblia inasema kusikia walisikia, lakini hawakuelewa. Kwa hiyo Yesu alijitahidi kadri awezavyo awafundishe wale. Kwa nini? Kwa mifano, ili wapate kuelewa. Kwa sababu masikio wafanyaje? Hasikii. Wanasikia sawa, lakini anaingilia huku yanatokea huku. Ujumbe unaingia, unaingia huku unatokea huku, haukai. Maana yake huyo ni kiziwi, hasikii kiroho. Katika mwili sasa, mwambie neno lolote la dunia litakaa kichwani, na kaa vizuri sana. Lakini neno la Mungu likiingia halikai, linatoka huku linaingia huku, safari limeondoka. Hata leo wapo watu wa Mungu ambao ukimwambia neno, ukimhubiria neno leo, kesho amesahau. Tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Watu hawakuelewi. Wahubiri, wachungaji, wainjilisti wengi sana wameshaongea maneno mengi kuhusiana na maneno ya Mungu, ujumbe kutoka kwenye vitabu vitakatifu, lakini watu bado hawajapata kusikia kiroho, hata kuona kiroho. Amen. Leo hii nataka nikupe mfano mmoja. Kwa nini kusikia au kuona kiroho? Kwa sababu kuu hizi mbili. Jambo la kwanza, ukisikia kiroho ni rahisi sana kuwa mnyenyekevu na mtii mbele za Mungu. Ukiona kiroho ni rahisi sana kuwa mnyenyekevu, kuwa mtii mbele za Mungu.
Kwa sababu ukapata sauti, ujumbe, mahala pale usiende. Si umesikia? Macho si yanaona, yanatazama, lakini ndani yako unajawa na utii na unyenyekevu. Hutakwenda kule ulikoambiwa usiende. Lakini kama huna utii au unakwenda katika macho ya kimwili na masikio ya kimwili, usiende, limeingilia huku limetokea huku, utakwenda. Mwisho wa siku linakuta tatizo, unaanza kushangaa. Ni kwa sababu ukisikia. Kwa hiyo watu wengi waliharibikiwa maisha ni kwa sababu ya kuisikia sauti katika mwili, kuona katika mwili. Mungu akupe macho ya rohoni, uanze kuona vitu, uanze kusikia vitu. Hata lile utakaolisikia hapa, usiwe unalisikia hilo unakurupuka unaanza kufanya jambo. Lichukue lile afu liingize ndani yako. Litafakari kabla ya kufanya jambo, baada ya kusikia. Ukikurupuka unaweza kufanya maamuzi ambayo sio mazuri, ile kwa sababu ulisikia katika mwili. Amen. Kwa hiyo hapa leo nataka usikie kiroho na upate kuona kiroho. Kwa nini kiroho? Kuna mambo ambayo ni muhimu sana, yanafurahisha ukiwa na macho na masikio ya kusikia kiroho. Mambo haya ni muhimu sana. Ukiyapata haya, hakika utafurahi maisha yako yote. Hakika ukisikia kiroho, ukaona kiroho, maisha yako yatabadilika. Hakuna njia ya mkato, my friend. Ni neno la Mungu kujifunza na kujua. Ndugu yangu, kaa imani pa Bwana. Masikio yako yasikie habari njema za Mungu. Macho yako yaone kiroho. Na hapo ndipo utakapouona ufalme wa Mungu. Nimesema mambo yako 6 mpaka 7. Nitazungumza moja baada ya lingine. Lakini mambo haya ni faida, lakini kuna hasara zake usiposikia kiroho na kuona kiroho. Hizi ni faida. Namba 1, utazaa matunda bora. Unaposikia na kuona kiroho, faida yako ya kwanza, utazaa matunda bora. Namba 2, utajua njia ya adui yako. Yaani adui yako anapotaka kufanya jambo lolote lile, ukisikia au ukiona kiroho, utaweza kujua njia zake anazopita. Namba 3, utafanikiwa katika njia zako. Ukisikia kiroho, ukiona kiroho kwa macho ya rohoni, utafanikiwa katika njia zako. Watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu pia wanaona katika hali ya dunia. Unaweza kuona hichi kitu kinafaa kimwili, kumbe kiroho hakifai. Matokeo yako ukatumia kikakuletea shida, changamoto, ukapoteza. Kwa hiyo mafanikio yanaweza kupotea ghafla. Amen. Kuna watu waliowahi kufanya biashara wanazofanya wenzao, kwa sababu aliona kwa macho, huyu bwana yule anafanya biashara, anauza. Kachukua hela yake, kakopa mkopo wake benki, pum, kapeleka kwenye biashara. Hajui mwenzake anatumia mbinu gani kwenye ile biashara. Kaweka hela kule. Huyu aliona kwa nini? Kwa macho ya damu na nyama. Aliona macho ya kawaida, sio macho ya roho. Angeona macho ya rohoni kwamba pale ile biashara anayofanya jamaa sio ya kawaida, kuna kitu kingine cha ziada anachokifanya, asingefanya ile biashara. Akachukua fedha akaweka pale. Kilichofuata, hamna biashara, hamna biashara, hamna biashara, akaingia hasara. Wapo wengi wa namna hii ambao wanapata hasara kwa sababu wanaona kimwili, sio kiroho. Unapoona kimwili utaingia tamaa. Ukiingia tamaa unataka kufanya. Ukitaka kufanya, hapo pana changamoto kwa sababu hujaona undani wake.
wa hicho anachoenda kufanya. Hata macho, hata kusikia. Watu leo wanapewa habari njema kuhusiana na hizi biashara. Mtu anaambia bwana, kuna biashara fulani bwana. Biashara iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kuna biashara bwana, kwa njia ya simu unapata mahela. Kwa njia ya mtandao unapata hela. Kwa njia hivi na hivi unapata hela. Anaambiwa, masikio anaisikia, yanaingia huko ndani. Je, wangapi leo wameshapoteza mamilioni ya fedha kupitia kusikia au kuambiwa kuhusiana na habari za kwenye simu, habari za fedha za mitandao? Watu wamepoteza fedha nyingi sana, na leo hii wanajuta kwa sababu hawakuwa na masikio nini ya kusikia kiroho. Walisikia katika damu na nini na nyama, walisikia kimwili, wakaingia hasara. Leo ndugu yangu, nikufundishe, unamhitaji Mungu sana upate kusikia masikio ya nini ya rohoni, upate kuona macho ya nini ya rohoni. Na leo Mungu atakupa nafasi hiyo, kwa sababu nafasi unayo, nguvu unazo, uwezo unao, mamlaka unayo. Ni kuamua tu. Yesu yuko pale. Haleluya. Tumia nafasi hii mpendwa, kwa ajili ya kutengeneza maisha yako ya kesho, hasa katika kusikia na kuona kiroho. Amen. Namba 4, utakuwa na uwezo wa kujua mambo. Ukishakuwa na macho kuona, utaona vitu vingi sana kiroho, na utakachokifanya utafanikiwa. Utajua mambo mengi. Hata kusikia, ukisikia kiroho utajua mambo mengi sana. Namba 5, utapokea sauti mara nyingi katika kutoka kwa malaika. Ukiwa na macho ya kiroho, macho ya rohoni na masikio ya rohoni, maana yake malaika atakuletea habari nyingi sana hata katika kufanikiwa kwako, kwa sababu analeta habari ni malaika. Utaletewa habari njema na malaika. Ndio hapo utakaposikia, kwa sababu una masikio nini ya kusikia kinini kiroho. Lakini kama ungekuwa una masikio ya kusikia kiroho, huyo malaika aje kwako kutafuta nini? Kwa sababu ukiambiwa hizo habari huwezi kuzisikia, huwezi kuziamini. Sasa utabaki kuuliza wengine, jamani, hivi imekuwa itakuwa itawezekana kweli? Hii imekuwa hivi itawezekana kweli? Una doubt. Kwa Mungu hakuna doubt. Kwa Mungu hakuna kusita sita. Kwa Mungu ni kuamini na kujua kwamba Mungu atafanya. Na kweli Mungu atafanya. Yesu anaweza, ni kweli Yesu anaweza. Yesu anaponya, ni kweli Yesu anaponya. Sikia kwenye masikio nini ya rohoni. Amini utakombolewa. Amini utashinda. Amini utafanikiwa. Amini kesi uliyokuwa nayo utashinda na kufanikiwa. Kikubwa uwe na masikio nini ya rohoni. Haleluya. Namba 6, utakuwa na maamuzi sahihi ambayo Mungu anataka iwe hivyo. Utakuwa na maamuzi sahihi ambayo Mungu anataka iwe hivyo. Siku zote unaposikia jambo. Leo hii chukua mfano, umekaa nyumbani kwako, anakuja wenzetu wanaitwa wambea. Sijajua kwa nini wanaitwa wambea. Yaani mtu anaitwa neno huku peleka huku, anamfuata mke wa mtu. Marafiki hao, mashosti. Anakwenda kumpa habari. Anamwambia, ndugu yangu, nimemkuta baba fulani ambaye ni mume wake, yuko sehemu fulani. Pengine yule aliyemuona alimfananisha, hakuwa yeye. Kwa sababu umesikia katika damu na nyama, katika mwili, huna masikio ya kusikia kiroho. Unalichukua lile, una react hapo hapo. Unapo react unakwenda kufanya jambo baya ambalo pengine hukustahili kufanya hivyo. Kwa sababu ya nini? Ulisikia katika mwili, ulisikia katika damu na nyama. Mungu akupe masikio ya kusikia kiroho. Laiti kama yule angekuja angekuletea ile habari, kabla hujafanya chochote, ukaichuja ile habari yake kiroho, usingeweza kufanya maamuzi hayo. Ungesema mambo ya kusikia haya na yenyewe bwana, unaachana naye. Ila kwa sababu ulikaa katika mwili wakati wote, basi ule mwili ukakupelekea kusikia habari katika mwili.
Ikapelekea shida. Na watu wengi leo wamepata shida kwa sababu walisikia kimwili wakaamua kufanya reaction. Unaweza kufanya jambo kubwa likawa zito, likakupelekea mzigo mzito sana. Ni kwa sababu ulisikia, halafu ukutafakari wala kufikiri kiroho, ukaamua kufanya maamuzi. Na yale maamuzi leo yanakutesa. Leo unateseka kwa sababu ya maamuzi ambayo ulisikia kimwili. Ungechukua lile ambalo umelisikia kimwili ukalipeleka katika roho, kwamba Mungu nisaidie. Ni nini hichi ambacho nimekisikia leo? Masikio yangu sitaki yasikie habari mbaya. Masikio yangu sitaki kusikia habari za dunia. Nataka kusikia habari njema zinazofanya moyo wangu fanyaje uburudike. Na masikio yako yakasikia habari kutoka wapi? Rohoni. Sio kibinadamu, sio kimwili. Haleluya. Kwa hiyo utapokea habari nyingi kutoka kwa nani? Kwa malaika ambao wanakuletea ujumbe nyingi nzuri za kufurahisha. Namba 7, utazidishwa na kuongezeka. Namba 7, utazidishwa na kuongezeka. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa unasikia, utakuwa mtii na mnyenyekevu. Utaona, utakuwa mtii na mnyenyekevu. Mungu hawezi kuacha kuzidisha na kuongezea. Utaongezeka tu. Financial utaongezeka, kiuchumi utaongezeka, kazi utaongezeka, biashara utaongezeka, ndoa itakuwa bora na kuimarika, watoto wataongezeka, mazao yataongezeka, kila kitu kitakuwa kinaongezeka. Utazidishwa, hautagawanywa, utazidishwa. Kuzidishwa maana ni unapata ongezeko zaidi. Haleluya. Nani asiyependa kuongezeka? Nani asiyependa kupata faida? Nani asiyependa kupata mambo mazuri? Leo hii nakushauri, Mungu akusaidie upate kusikia kiroho na kuona kiroho. Tamka maneno haya. Sema, Bwana Yesu, napokea kusikia na kuona kiroho. Napokea kusikia, kuona kiroho. Nakataa kusikia kimwili na kuona kimwili. Kwa jina la Yesu. Amen. Twende katika somo. Twende katika somo. Fungua kitabu cha Mathayo 13 mstari wa kwanza mpaka wa 39. Tasoma yote hiyo, lakini hapa nitachukua vile vipande viwili au vitatu au vinne ambavyo vinalenga msingi mkubwa wa ujumbe huu wa leo. Nitaanza kusoma mstari wa kwanza. Siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi na ule mkutano wote, akasimama pwani. Mstari wa 3. Pwani manake ni sehemu ya bahari, afu pembezoni hivi inaitwa pwani. Haleluya. Pwani sehemu ambayo unaacha huku sehemu ya maji, upande huu unakuwa mkavu. Kwa hiyo ni pwani yake sasa. Mstari wa 3. Yesu akawaambia mambo mengi kwa mfano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine, pointi ya kwanza hapa ni hiyo. Unaona Yesu alifundisha kwa nini? Kwa mifano. Kwa nini Yesu alifundisha kwa mifano? Kwa sababu wale hawakuwa na masikio kufanyaje? Ya kusikia kiroho, wala macho. Kwa hiyo ilibidi atumie mifano ili waweze kufanyaje? Yesu alifanya mifano ili waweze kumfahamu Yesu, waweze kufahamu kile ambacho Yesu anakizungumza. Akasema mstari wa 6, najua nyingine zilianguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo zikakosa nini? Zikakosa kina, zikaungua. Na jua lilipozuka ziliungua na mizizi na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Okay, twende mstari wa 10. Wakaja wanafunzi wake wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Namba 10. Wakaja wanafunzi wake wakamwambia, kwa nini unafundisha kwa mifano? Kwa hiyo wanafunzi nao wakawa hawaelewi. Wakasema, kwa nini Yesu afundisha kwa mifano? Ngoja tumuoji. Wakaenda kumhoji Yesu. Master Jesus. Anaulizwa, kwa nini Unafundisha kwa mifano. Yesu anawajibu. Sikiliza. Yesu akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Amen. Wale wanafunzi wa Yesu walipata baraka, walipata kibali kwa kujua siri za ufalme wa nini? Wa mbinguni. Hawa hawajui, na kwa sababu pia hawana masikio wala macho ya kuona kiroho, ilibidi wafundishe kinini? Kwa mifano, ili wapate kumuelewa vizuri, wapate kuurithi ufalme wa nini? Wa mbinguni. Amen. Akaendelea mstari wa 13. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alichokuwa nacho atanyang'anywa. Kwa hiyo hata wale wanafunzi wa Yesu, kwa sababu tayari walikuwa na access ya kufahamu siri ya ufalme wa mbinguni, pale waliongezewa jambo. Haleluya! Jambo gani waliongezewa? Kufundisha kwa mifano. Kwamba wakati mwingine unahitaji kufundisha kwa mifano ili mtu aweze kuelewa vizuri. Hata mwalimu akiwa darasani anafundisha kwa mifano. Mwalimu ukiona anafundisha bila mifano, huyu hawezi kuwa mwalimu alikamilika. Kila mwalimu anakuwa na mfano, na mifano hii inawasaidia wengi sana kuelewa somo ambalo wanafundishwa kwa wakati huo. Na akielewa mwanafunzi anaelewa vizuri kweli kweli. Leo hii Yesu akaamua kufundisha watu kwa mifano. Kwa sababu gani? Walikuwa hawana masikio ya kusikia kiroho, wala walikuwa hawana macho ya kuona kiroho. Sikiliza mstari wa 14. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Haleluya! Ujumbe wangu ni huu: heri kuwa na macho ya kuona na masikio ya kusikia kiroho. Yesu naye anaongea na wale waliokuwa nao kwenye makutano, pamoja na wanafunzi wake kumuuliza kwa nini unafundisha kwa mifano? Akawajibu kwamba hawa watu lazima wafundishwe kwa nini kwa mifano. Anazidi kudadavua, anasema na neno, anasema mstari wa 13, kwa sababu hii ninasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Moja kwa moja unaona kabisa hao masikio yao halikuwa hayapo wala macho yao yalikuwa hayaoni. Ingawa kibinadamu kimwili walikuwa wanafanyaje? Wanaona. Tena wanatoa macho, lakini walikuwa hawaoni, lakini walikuwa hawasikii. Kwa hiyo kuna kila sababu ya wewe mtu wa Mungu kumwomba Mungu akusaidie usikie kiroho na uone kwa macho ya rohoni. Sikiliza mstari wa 15. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao yamewafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wasije wakaona kwa macho yao. Yesu anasema wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Haleluya. Kwa kikubwa hapa ni kupata kusikia na kuona kiroho ili uweze kuokoka na kupata kuponyaji. Yesu yupo kwa ajili ya kuponya. Yesu yupo kwa ajili ya kuokoa. Yesu yupo kwa ajili ya kutendea miujiza. Anarudia tena mstari wa 16 anasema, lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Heri yenu nyinyi kwa kuwa masikio yenu yanasikia na macho yenu yanafanyaje? Yanaona. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari baada ya kuwafundisha kwa mifano na kuwapa neno likawaingia, sasa wakaanza kumuelewa. Hata wale wanafunzi waliouliza maswali, wanafunzi wake alipowaambia haya wakaelewa. Ndio nawaambia heri yenu ninyi sasa mliopata kuelewa na kusikia. Maanake tayari roho inafanya kazi ndani yake. Haleluya. Mstari wa 17. Kwa maana amin amin nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie.
Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Haleluya. Bado Yesu akaendelea kutoa mifano mingi juu ya mpanzi na kadhalika na kadhalika. Lakini kubwa hapa alikuwa anataka watu wasikie nini? Kiroho. Ndugu yangu mpendwa katika Bwana, Yesu ana makusudi na maisha yako. Yesu ana makusudi na mafundisho yako. Yesu anataka usikie kiroho na uone kiroho. Ulishaona mtu ana macho hivi, anaona kabisa, lakini anafanya vitu tafikiri vile kipofu, na mambo haya hata kipofu hawezi kufanya. Anafanya kwa sababu haoni. Anafanya hayo kwa sababu haoni, ili mradi anaona. Wapo watu ambao waliambiwa maneno mengi masikioni humu, hawakusikia, hawakuelewa. Ni kwa sababu waliishia kusikia katika mwili, lakini kama wangesikia katika roho, leo hii wasingepata matatizo, leo hii wasingepata changamoto, leo hii wasingehangaika. Ndugu yangu mpendwa unayetazama, leo ni siku yako kupata ukombozi. Bwana amenituma kukutangazia habari njema kwamba leo hii ukapokea kusikia kiroho na kuona kimwili, ukasikia kiroho na kuona kiroho, ukaachana na habari ya kusikia kimwili, ukaachana na kuona kimwili. Unapoona kimwili na kusikia kimwili, mbele yako kuna matatizo, mbele yako kuna changamoto. Kwa leo hii Mungu akusaidie ukapate kusikia na kuona kiroho zaidi, na Mungu afungue masikio yako kiroho, na Mungu afungue macho yako kiroho, ukapate kusikia kwa jina la Yesu. Pokea kibali cha kufunguliwa katika jina la Yesu. Pokea kibali na upako wa kufunguliwa macho kiroho katika jina la Yesu. Pokea upako wa kufunguliwa masikio yako kiroho katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki na kukutunza. Haleluya. Nitakutajia hasara chache ambazo mtu anaweza kupata kwa kusikia kimwili na kuona kimwili. Haleluya. Jambo la kwanza, hasara: kupoteza mali au vitu kwa uzembe. Kwa sababu hujaona kiroho wala hujasikia kiroho, utapoteza vitu kwa mali au vitu kwa uzembe. Namba mbili, kutumia nguvu kurudisha mali au vitu ambavyo ulifanya kwa hiari yako, ukusikia wala ukuona kiroho. Unaweza ukatumia nguvu nyingi sana kurudisha mali au vitu ambavyo ulivifanya kwa hiari yako mwenyewe. Wapo wengi ambao mnapata shida leo, mlifanya vitu kwa hiari, lakini kurudisha ile mali yako ni changamoto. Kuirudisha mali yako ni changamoto, kwa sababu kusikia kiroho wala kuona kiroho. Leo hii unahangaika, unafanya hadi maombi kuona kwamba mali yako inarudi, mali yako ambayo imetaifishwa inarudi, mali yako ambayo imechukuliwa inarudi. Unahangaika kwa sababu ulifanya vitu kwa kusikia, kwa kutokusikia kimwili wala kuona kiroho. Haleluya. Kwa hiyo hizo ni hasara ambazo unaweza kupata. Namba tatu, kutokujua siri ya Mungu na mambo mengi kukupita. Kwa hiyo huwezi kujua siri ya Mungu na mambo mengi yatakupita, kwa sababu hutopata ujumbe kupitia kwa malaika. Sasa malaika hawezi kukuletea ujumbe kama usikii kiroho wala uoni kiroho. Malaika wa Bwana hawezi kukuletea habari njema, hawezi kukuletea habari yoyote. Utabaki tu unakuwa mtu wa kawaida. Haleluya. Namba 4, kutokutimia kwa unabii wowote utakaopewa au ujumbe. Kutokutimia kwa unabii wowote au ujumbe utakaopewa. Amen. Maanake usipokuwa na masikio ya roho na macho ya roho, maanake huwezi kufaidika na hivi vitu, maanake utapata hasara. Namba 6, kutokuona njia ya mafanikio, maana hutaona, maana utaona giza. Maana kama huwezi kuona kiroho, huwezi kuona njia ya mafanikio. Maana macho yako unaona, lakini ndani yako kuna giza. Na ndio wapo wengi, watu wengi wameingia kwenye mashida, wamepigwa upofu wa macho, hawaoni, ingawa hali kwenye dunia wanaona kila kitu wanakiona duniani, lakini macho yamepigwa upofu, maana hawaoni mafanikio. Hawaoni, wanafanya biashara hamna mafanikio, Wanafanya biashara wanapata hasara. Wanafanya kazi hakuna faida ya kufanya kazi. Kwa sababu wamepigwa upofu, hawawezi kuona mafanikio. Kwa hiyo leo hii nakufundisha upokee macho ya roho na masikio ya roho ili uweze kufanikiwa na hivi vitu. Maana usipokuwa na macho ya roho na masikio ya roho, nini? Hasara zake ndio hizi. Kuto kuona njia ya mafanikio, utaona giza. Namba 8, kuto kuwa au kuto kupata matunda, mali, biashara, kazi na kadhalika, maana utakuona uzao. Maana totally huwezi kufanikiwa, totally huwezi kuinuliwa, totally huwezi kupenya, kwa sababu umekosa masikio na macho ya kuona. Masikio na macho ya kuona kiroho. Kwa kumalizia, niseme tu kwamba Mungu anakupenda. Bado unayo nafasi, hujachelewa bado. Bado una uwezo wa kupata kibali na kufanikiwa. Kikubwa, omba Mungu akusaidie upate macho ya kuona na masikio ya kusikia kiroho. Wacha niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, ninambariki mtazamaji huyu na msikilizaji na kanisa lako kwa ujumla. Kupitia ujumbe huu, anaposikia na kuona, basi akapate kusikia na kuona kiroho. Baba, Roho wako Mtakatifu utembelee kila mmoja akapate kusikia kiroho, na baraka zako zikashuke juu yao, wakapate kukombolewa kwa jina la Yesu. Adui aliyeteka masikio, aliyeteka macho na kuacha giza, basi tunaachilia nuru ya Bwana wetu Yesu Kristo, na mwanga ukatendeke juu ya maisha yake, na masikio yaliyokuwa yameziba yakafunguke kwa jina la Yesu. Pokea kibali cha kufunguliwa, pokea kibali cha kuona, pokea kibali cha kuona katika jina la Yesu. Amen.